Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Na mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera bwana, umependeza sana.
Asante.
Namna ambayo unajiweka hii hapa ndo maisha yako kila siku?
Ndo hivi hivi nilivyo.
Toka ukiwa na umri gani umeanza kuvaa mavazi haya?
Toka nilivyojitambua tu.
Ukiwa na umri gani?
Miaka 10, sana sana 13 hivi.
13. Ndio ukaona hapana.
Ndo napenda kuvaa hivi.
Kwa nini ulichagua kuwa hivi?
Mtoto wa Kiislamu lazima uwe hivi.
Na hii inawahusu watu wote ambao Waislamu lakini wenye dini na wasiokuwa na dini, ama wewe umesoma dini?
Kidogo nimesoma.
Kilichokusukuma sana sana ukaamua unavaa hivi ni kipi hasa?
Unapenda tu kujistiri. Kila mtu napenda tu kujistiri kwa hivi. Kwa hiyo nimechagua mwenyewe kwa hivi. Kwa hiyo napenda kwa hivi.
Kwa maana yake hiyo yani tuje kwa kusurprise tusitoe taarifa tutakukuta hivi.
Hivyo hivi ndio utakavyonikuta. Kila siku niko hivyo.
Sawa. Aha, nataka nifahamu sasa mdogo wako anaendeleaje hospitalini? Mara mwisho tulizungumza nao ukasema kwamba kashafanyia operation na amerudi kwenye ward kama kawaida. Nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Toka mara mwisho nakumbuka nilisema mpaka pale kafanyiwa jicho moja, katolewa jicho moja. Kwa hiyo mpaka saa hizi toka vile tulipotolewa jicho moja, nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa anacheza, anakula, analala, anacheka hivyo, lakini bado lile jicho moja ndio linamsumbua.
Lile ambalo lilikuwa ambalo lilikuwa ni zima, lilikuwa la
Ambalo lilobakia, ambalo lilikuwa nzima, lile ndio linasumbua.
Linasumbua nini?
Kwa sababu mara kwanza alipokwenda kutolewa lile jingine, lile jingine likabaki, wakamshona kwa hapa juu, wakamshona. Kwa hiyo baada ya kumshona baadaye likaachia. Baadaye tena alivyoachia wakakaa kama siku mbili tatu, wakampeleka tena feta, wakamshona tena. Kwa hiyo ndio hilo tatizo ambalo linamsumbua kwa sasa hivi. Hilo ndio linamsumbua.
Kwa hiyo limetoka.
Bado limeachia, limetoka tena. Yaani
Na jinsi ilivyo limening'inia chini.
Linaning'inia, yani vile vile lilivyo, limejaa vile, liko vile vile. Kwa hiyo likiachia nyuzi likitatuka, bado inaendelea tena kuachia.
Na hiyo ni baada ya siku ngapi toka alivyoshona?
Hapo lizikaa tu kama siku sema la kwanza lilikaa kama siku 5, baadaye tena likakaa kama siku 3 limeachia tena. Na hivi ninavyoongea hapa leo kaenda tena feta ili wajue wanafanya nini. Limeachia tena.
Na wewe kwa jinsi unavyomtazama mdogo wako unadhani linaachia kwa sababu gani?
Mimi naona linaachia kwa sababu lile jicho ni kubwa, tofauti kama ni langu. Ni kubwa. Kwa hiyo zile ngozi zake za juu na za chini ni ndogo. Kwa hiyo lazima litaachia. Kwa hiyo na zile nyuzi pia haziwezi kuhimili kwa sababu lile jicho ni kubwa. Kwa hiyo lazima litaachia. Na pia naona mimi kwa muonekano wangu naona kama sehemu nazoshona ni zile zile, kwa hiyo kama zimeshachoka. Kwa hiyo ndio maana zinaachia. Hivyo.
Na kwa jinsi ambavyo unaitazama hii unadhani kabisa kwamba madaktari hawana njia yoyote ya matibabu tofauti na kulishona likae ndani?
Hawana hata njia mbadala kwa sababu kama tulizungumza kama kulitoa hawawezi kulitoa. Sijajua kwa sababu wenyewe wana vipi yani, hawamsema hawezi kutoa. Sasa mimi nimeuliza, nimwambia mama jaribu kuuliza wanafanya nini ili tujue tunafanya nini. Wao wenyewe wamesema mpaka juzi wamekaa kikao wenyewe, hawajui wafanye nini. Ila kwa hivi leo wamesema kuna kitu sijui atamwekea kama ni gundi au kama ni wanasema atakuwekea kama kibati, kama kibati si plastiki, afu atamwekea kama ni gundi na maana isiweze kubanduka tena. Lakini kwa mtazamo wangu mimi tatizo bado litakuwa pale pale kwa sababu anakuwa na macho anakuwa. Kwa sababu ndio ishakuwa ni hilo ni tatizo lake. Itaenda tu mbele itaachia.
Unadhani njia mbadala kwa upande wako wewe unahisi ni sahihi ipi sasa?
Kwa upande wangu hata sijui kwa kweli, kwa sababu mimi wale ndo wanajua. Ila wao kama wanasema wao mpaka sasa hivi hawaelewi. Na mimi tu ndo nasema mimi hata sijui. Namwachia tu mwenye Mwenyezi Mungu itakavyokuwa. Mimi sijajua mpaka sasa hizi itakuwaje. Ila namuonea sana huruma, hata sijui cha kufanya. Yaani ndio inaniumiza sana kichwa. Akili yangu sana yani inaumia kwa ajili yake, hata sijui cha kufanya. Sielewi.
Mara mwisho alikuwa amefungiwa yale madude machoni, si ndio? Baada ya kutoka kwenye operation, si ndio? Manake alitolewa baada ya siku ngapi ndio jicho likadondoka?
Alivyofanyiwa leo, kama leo amefanyiwa, kesho anatolewa ile bandage. Alivyotolewa ile bandage, kwa kesho kutwa na maana anaona. Kwa ile ile siku ambayo ametolewa anaanza kuona. Kwa hiyo ilikaa kama siku 3. Ya 4 ikaachia.
Akakaa tena, akakaa kama siku mbili, wakampeleka tena feta. Akashona tena pale pale. Baada ya kushona tena pale pale, akakaa kama siku mbili nakumbuka, imeachia tena. Kwa hiyo tena ile Alhamis wakampangia tena Ijumaa aende tena feta. Ina maana ile Jumatatu aenda tena feta ili wamfanyie tena utafiti mwingine. Lakini wamesema wamshoni tena. Sijajua wanamfanya nini leo.
Na mama alivyoona ile kitu iko vile, yani jicho lile ladondoka na kushona linatoa kama vile linazidi nguvu zile nyuzi, yeye akasemaje?
Kwa upande wake mama yangu mimi kusema kweli amechoka. Yaani upande mwingine analalamika. Mimi mpaka nikikutana naye mimi mwenyewe najisikia vibaya. Mwanangu mimi nimechoka kwa sababu halali kama hivi linavyoachia lazima mtoto anarudi tena kwenye hali yake ile mara kwanza analia, hana la kula hali kwa sababu ndo anamkuta yale yale kama mara kwanza. Kwa hiyo kiufupi yeye hata haelewi afanye nini mpaka sasa hizi.
Lakini la pili huku tuli
La pili halina hata shida. Mwenyewe ashazoea, anaangalia jicho moja na anatamani, na ninavyomuona anatamani sana kuwa anaona. Kwa hiyo lile lingine limetolewa lakini halina hata shida.
hatamani kuona.
Anatamani sana kuona. Anatamani.
Na upande wa ndugu zetu vipi, michango kama kawaida inaendelea?
Michango bado inaendelea ijapokuwa kwa sasa hivi imeshuka. Sio kama vile ilivyokuwa. Ila tungekuwa tunawaomba tu muendelee kutoa michango kwa sababu pale hatujajua. Maana hilo jicho lililobakia ndio linaendelea kuachia, hatujajua mwafaka wake utakuwa lini. Kama maana akicheza siku mbili mama anasema labda kesho, kesho kutwa nitaruhusiwa, lakini ikifika ile siku ambayo anasema labda kesho, kesho kutwa nitaruhusiwa, linaendelea tena kuachiwa. Kwa hiyo hatujajua Muhimbili pale atatoka ni lini. Hapo ndo hatujajua. Kwa hiyo tunawaomba michango muendelee kututumia kwa sababu pesa zilizopatikana tunaendelea tena kutoa pale. Kwa hiyo mpaka leo kwa kusema kweli pesa zote zimeisha.
Mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza, ripoti tuliopewa ni kwamba yule mtoto ashafanyiwa operation, yani kaingia theater mara tatu, si ndio?
Mara tatu.
Mara tatu mpaka sasa hivi.
Mara tatu.
Yeah, kwa hiyo kashaingia mara tatu theater. Kwa hiyo kwa sababu tu ya kuliweka jicho katika namna ya kulishona, lakini linatoka, wakijaribu tena linatoka. Na mpaka sasa hivi madaktari wanaonyesha kutokujua nini wakifanye, na ndio maana amesema kwamba wanakaa vikao sana kuangalia namna gani za kaseti ili vitu vikae sawa na masuala mengine yaendelee. Lakini sijajua sababu ni ipi ambayo inawaambia kwamba hawawezi kumtolea ile jicho, ingawa si vizuri sana kwa sababu na yeye pia ana haki ya kuona, lakini likiwepo vile linakuwa la mtesa. Hatujui sababu kubwa ya msingi ni ipi ambayo imesababisha hivyo. Lakini yote kwa yote, sisi tunazidi kumwombea, lakini pia na wewe ambao unatazama endelea kuweka mchango wako ili mradi tu yule mtoto aendelee kufanyiwa matibabu zaidi na zaidi, kwa sababu wenyewe ambavyo mimi nafahamu ni kwamba wakishaingia wakajaribu kumtibu ikakataa, wakiingia tena, maanake kinachohesabika ni pesa pale. Hiyo hainaga kwamba tulikosea, hata kama ulilipia inaanza huduma upya, hakuna. Umeona? Kwa hiyo wewe ukishafanyiwa, ukishafanya ikatoka, gharama utaendeleaga kulipia vivyo hivyo mpaka pale ambapo jambo litakuwa limetimia kabisa. Na mpaka sasa hivi umesikia pesa ikipatikana hivi inatokea tena inachukuliwa. Hivyo hivyo ikipatikana inachukuliwa hospitalini. Kwa hiyo maana yake inakuwa pesa haitulii kabisa. Na ndio maana nikasema sio mbaya tuweze kuwapa hapa mrejesho muweze kujua kile ambacho kinaendelea juu yao. Neno lako moja la mwisho kwa ajili ya watu wanaokutazama sasa hivi.
Mimi ninachoomba tuendelee tena kumsaidia, muendelee kumsaidia mdogo wangu kwa sababu pesa iliyopatikana ndo kama hivyo inaendelea tena kutumika. Kwa sababu kila tukiingia feta ukienda kuangalia bili unakuta hivyo 400,000, 500,000. Kwa hiyo pesa zinazopatikana zote zimelipiwa bili zote, yani kiufupi hela hatuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naombea heri mpate pesa muendelee kutuchangia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naombea mpate inshallah.
Sawa, na Mungu akubariki kila hatua, mambo yote yakae vizuri, na naamini kila kitu kitaendelea kwa sababu anatusaidia. Kiukweli stress za pesa hazipo.
Nashukuru.
Zikipatikana zinaendelea kwenda kule, inakuwa ndo hivyo.
Nashukuru.
Sawa jamani. Namba za simu ndo zile zile ambazo tumeziweka hapo chini, zichukue sasa hivi hapa, fanya mchango uwezavyo ili tuweze kumwokoa mtoto, mambo yote yakae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia usisite kusubscribe kwenye Sad Moment TV kwa sababu kuna mambo mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayaleta hapa. Habari yoyote inayohusiana na Sad Moment basi tunaiweka kule, na tunaiweka kule kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao wanapenda kuangalia Sad Moment peke yake. So unachotakiwa kufanya, nenda kwenye YouTube channel yako, Ukishaenda pale kwenye YouTube andika Sad Moment TV. Ukishaandika Sad Moment TV utaiona imetokea pale. Ikishatokea pale ina mstari wa kijani kwa pembeni. Iguse video yote moja alafu nenda ka subscribe pale. Ukishagusa subscribe kuna kengele kwa pembeni, kiguse na kile kengele, alafu pale juu panaandikwa all notification, gusa lile neno, kile kengele kinakuwa kina mabawa. So ukifanya hivyo kila habari yoyote ya Sad Moment itakayokuwa tunairusha itakuwa inakufikia hapo. Lakini pia kama unapenda kutazama vipindi vingine ambavyo vinarushwa Maximum TV, basi endelea kustiki hapa, endelea kusubscribe hapa ili tuweze kupata matukio yote ambayo tunakuwa tunayarusha kila siku. Mimi ni Zahir Hussein again, until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.